Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na biko.
Unajua nikiongea ukweli kwa maana kwamba kwenye upande wa Yanga, hata ya maingizo ambayo ameingia sasa hivi na hizi timu ambazo amecheza nazo, tunazungumza hizi mbili tu za hivi karibuni zilizoshinda za tano, lakini pia hata kwenye ngao tuseme, ujue Yanga yani wasijidanganye, bado timu haijapata yule opponent ambao kuja kumpa tabu zaidi.
Ndio.
Sasa hivi wanashinda zaidi ya KMC, wanashinda tano, lakini hawajui zaidi kwa maana kwamba hata kwenye kimataifa huko, mara baada ya akivuka pana sasa watakutana opponent wa namna gani. Kwa hiyo kwenye hii michezo miwili Yanga imecheza kwa ubora kupitia timu dhaifu mno. Yaani KMC ilikuwa ishaichokea tayari. So lazima uweze kuona wachezaji wanacheza vizuri, lakini naamini Yanga hawajapata opponent ambaye atakuja kumsumbua mpaka muda huu.
Okay.
Hawa wachezaji tutakataa kwa sababu position zipo, tunaona Yanga ameshinda tano.
Ndio. Dhidi ya KMC. Ameshinda.
Mastreka ambao halisi wale wa Yanga kwenye ile mechi ya walishinda tano dhidi ya KMC wamepata magoli mangapi? Si Hafiz Konkoni. Konkoni mwenyewe kashinda goli la aina gani?
Okay.
Goli lenyewe la kubabatiza babatiza, sio? Wakina Kennedy Musonda walikuwa wanafanya kitu gani? Leo hii anatoka afisa habari anakuja kuongea kwa maana kwamba eti yo Yanga ya msimu huu hasa kwenye michezo hii ni bora zaidi kwa maana kwamba kuna gap lolote. Gap lipo. Yaani Mayele atabaki kwa Mayele. Sio?
Bana anasema.